Info Channel. Subscribe now.
Yes, Gangana Info leo tuko na mwanamuziki wa kike Malaika. Amekuwa kwa kimya kwa muda kidogo hivi. Na hisi toka achie official release ni kama miaka 5. Eh? Alafu leo kaja na Baila, ni ngoma ambayo kiukweli ni ngoma kali sana, ina hit. Leo tupiganie story tujue vitu vingi. Malaika ni mmoja wa wasanii wa kike ambao wanafanya vitu vingi sana. Leo niko naye hapa. Mambo fresh?
Poa. Fresh.
Naona unapendeza sana tu.
Asante, nashukuru sana.
E bana, ni kwa muda sasa tumesikia upo kimya. Tutamani kujua kwanza, anyway, umekuja na comeback ya Baila. Baila, kwa nini imekuwa Baila? Yaani inaonekana uko in love sana, maana ile mashairi yake ile nyimbo, noma noma sana. Hebu tujuze kidogo kuhusiana na Baila.
Nyimbo zangu zote huwa zinabebaga hisia za watu. Yaani hiyo ndo maana halisi ya art. Art ni kitu ambacho labda unawezekana unapitia ama haupitii, lakini unakitengeneza kiasi kwamba mtu yoyote anavaa ule uhusika ambao unautengeneza pale, whether kwa kuchora ama kwa kuandika. Kwa hiyo kwangu mimi ni ngoma ambayo siwezi nikajizungumzia mimi sana, lakini mimi nimefanya kwamba kwa watu wote walioko kwenye mahusiano wana haki ya kuwasifia wapenzi wao, especially watoto wa kike.
Hivi Baila umeandika peke yako au ni nyimbo ambayo umeandikiwa wewe binafsi?
Baila ni ngoma ambayo nimeandikiwa na Jay Melody.
Okay.
Yes, yani wakati natafuta ngoma ya kuweza kubadilika kidogo na pia utunzi wangu kidogo uliopita, nilikuwa nataka safari hii kidogo ubadilike. Kwa hiyo that's why nikampata Jay Melody. Lakini Jay Melody pia na mwenyewe alielewa kwamba nahitaji ngoma ya mahusiano. Ndio maana tukaketi chini, akanichorea, akanipa, tukaingia studio.
Idea ilikuwa ya kwako au ya Jemel?
No, Jay Melody tu aliniangalia. Actually nilimtumia tu message, nilimpigia simu nikamwambia nataka kutoa ngoma mpya, alafu nataka ngoma nzuri. Sasa yeye kwake ilikuwa inampa hofu kwa sababu ni mtu ambaye mimi pia ni mwandishi. Alafu akawa anasema yani wewe unaandika alafu na mimi sasa, yani kama vile akawa anahisi kama vile nampa jokes. Lakini mwisho wa siku nikamwambia wewe fanya unachoweza. Siku ya kwanza ananitumia ngoma, ilikuwa ni plan kwamba nitumie ngoma kama tatu. Lakini ile ngoma ya kwanza nikamwambia hii sitaki ngoma nyingine. Yes. Yeah.
Okay, sasa wakati Baila iko ina hit sasa hivi, kikweli ni ngoma nzuri ambao si kama washabiki wapenzi wako wanakubali kwamba ni ngoma nzuri ambayo inafanya vizuri zaidi. Sasa wakati una tathmini kuachia ngoma, umekuwa kwa kimya kwa muda mrefu kidogo. Ulifikiria kwa sababu game sasa hivi imechangamka, wewe mwenyewe unafahamu game ngumu, watu wanapambana. Kwa wewe uliangalia vitu gani vya kurudi navyo ili ujue utengeneze attention ya muziki wako?
Kwanza inatakiwa ieleweke kitu kimoja. Unajua hata hawa wacheza mipira akiwa pale uwanjani anacheza na ule mpira hajui makosa yake, lakini akitoka nje akiwa anashabikia mtu mwingine ndo anajua makosa. Kwa hiyo hata mimi katika kipindi ambacho nimekaa kimya niliweza kujua kwamba okay, kumbe sasa hivi tupo kwenye mfumo huu. Kwa hiyo haikuwa ni kitu ambacho labda ni kigumu sana kwangu, nilikuwa nahitaji kupita mle mle ambapo upepo ulipo. Yeah, na mimi kwangu nikaona kwamba ni nafasi nzuri kwangu
Wakati ume take off kidogo, ulikuwa unasikiza ngoma za aina gani? Sasa unajua kuna ule muziki ulikuwa unapenda wewe mwenyewe kusikiliza ambao uko off kidogo yani.
Nilikuwa nasikiliza ngoma nyingi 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 tofauti tofauti za kiume, za kike, kisengeli. Nilikuwa nasikiliza kwa sababu mimi ni mtu ambaye nasikilizaga kila mtu. Yaani unaweza kunikuta nasikiliza ngoma ukashangaa ukasema hizi ngoma za kizee sana hivi, afu wewe mwenyewe unaonekana. Kwa hiyo mimi nasikiliza ngoma tofauti tofauti ambazo pia zina inspire kuendelea kuwepo kwenye game.
Kwa sasa mwanamuziki gani ambaye wa kike unamuona, yani wewe kwa feeling yako ya muziki kwa Tanzania unamuona huyu ni moto yani kwa sasa wewe, to be honest tu?
Kila mmoja ana ule test yake. Umeelewa? Yaani kila mmoja ana test yake kwa sababu yani leo unaweza ukatoa ngoma nzuri, kesho ikatoa ngoma ikadrop kidogo. Kwa hiyo mtu anakupenda kwa sababu ya ngoma fulani. Mtu akupenda kwa sababu kuna ngoma umezifululiza nyingi ambazo ni nzuri. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni watu tofauti tofauti kwenye ngoma tofauti tofauti. Yeah.
Anyway, Malaika ni mmoja wa wasanii wa kike ambao mtu akitazama bio yako ina vitu vingi sana. Unaona, unajihusisha na mambo mengi sana ya kijamii. Tuhitaji utujuze kidogo au utupe taarifa ni vitu gani ambavyo mimi mwenyewe naona mpaka naogopa. Kwanza wewe ni ambassador wa Sickle Cell, nitamani kujua wewe pale unafanyaje kazi, yani uliingiaje ingiaje pale?
Founder wa ile hiyo watu ambao wanahusika na sickle cell alinitafuta, akaniwekea vitu ambavyo anahitaji mimi nivifanye na kwa kushirikiana. And then nikaona kwamba ni jambo zuri kwangu mimi kwa sababu at that time pia nilikuwa nimestop kufanya muziki. Na nikakaa chini nikafikiria nikasema, you know what? I think hii ni kitu kizuri cha kufanya kwangu mimi kwa sababu nina ule moyo pia ambao nina wa kurudisha kwa watu. Kwa hiyo nikaona kwamba naweza nikashirikiana naye na tukafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni sehemu ya kurudisha shukrani kwa wananchi ama mashabiki zangu.
Kwa upande wako wewe pale una play part gani zaidi?
Awareness, kwenye sehemu ya awareness, watu kujua mambo ya sickle cell na pia wanapokuwa mashuleni, kuongea na wanafunzi, kuwatia moyo, lakini vile vile kuwafanya wa influencer wa kuweza kujua zaidi juu ya sickle cell. Waelewe mambo ya sickle cell.
Na mnakuwa mnafanya kwa system gani? Yaani mnafanya makongamano, mnafanya tour mikoani au inakuwaje?
Ya makongamano yanafanyika tu mikoani, I don't think kama tayari wameshafanya au kama wameshafanya basi ilikuwa labda kipindi ambacho mimi sijaungana nao. Lakini hizi mikutano zinafanyika sana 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 sana. Ukija kuangalia kwenye page yangu mimi huwa naziposti, lakini pia wana page yao wao wenyewe ambao huwa wanaposti mara nyingi sana vitu ambavyo vinafanyika huko. Hata maswali saa nyingine wao wanatoaga kwenye Instagram zao.
Na wewe pia ni founder wa Smile Again Company. Hii ni tamani yenyewe, hii inafanyaje kazi?
Hii actually tutaizindua, bado haijazindulika, still bado ipo kwenye kutengenezwa kuwa bora zaidi. Ni inahusiana na haya matatizo ya kijamii. Yaani unapompa mtu kitu fulani akapiga hatua kutoka kwenye sehemu ambapo alipo, akafika sehemu fulani ukampa nuru ya kufika, maana yake ni umempa tabasamu tena. Kwa hiyo zaidi tutaliongelea pale ambapo litakuwa tayari kufikishwa kwenye jamii. Yeah.
Anyway, maana jamii pia unajua ina vitu vingi zaidi. Lakini kwa upande wako wewe imeegemea kwa upande gani hasa?
Kufundisha, kutoa misaada, kwa sababu huwezi kumpa msaada bila kumfundisha. Kwa lazima apate training ya tatizo linalomzunguka, alafu baada hapo ndio unampa msaada. Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi elimu pia ni msaada tosha kwa jamii yangu.
Okay. Nimeona tayari una record label, si ndio? Hebu tuambie, usha saini wasanii kufanya nao kazi au mipango yako imekaaje zaidi kwa ajili ya hiyo record label yako?
Hapana, bado hatujaanza kusaini watu kuingia kwenye record label kwa sababu hata mimi mwenyewe still bado nina vingi nahitaji kuvifanya, lakini ni hatua ya kwanza ambayo tumeitumia kutengeneza sehemu ya watu kuja kufanyia either ni matangazo ama ni wasanii wanakuja kufanya kazi zao. So yeah.
Kwa ishaanza kufanya kazi rasmi au bado?
Yeah, imeshaanza na ni watu tu wanakuja wananiambia, sasa kwa sababu pale kwa mara ya kwanza ilikuwa iko nyumbani na sasa hivi ndio tunaitafutia ofisi ya ofisi, lakini wakati ipo nyumbani pia kuna watu tofauti tofauti kama Kusa alikuwa tayari ameshakuja, tumefanya kazi wote kupitia record label ya kwangu. Kwa hiyo mwanzo ni mzuri na itakapofika sehemu tukawa tuna wasanii, inshallah watu watapata kujua. Yeah.
Tuguse kwenye siasa kidogo, maana tunaoingia pale ulijiingiza pale kwenye mambo ya siasa. Lakini kilichotokea mwenyewe unafahamu. Tutaka tujue tu kwamba we binafsi umepata experience gani na kipi ambacho unacho sasa hivi kwa wale watu wanakutazama labda kwa muongo mwingine kabisa wa kisiasa, yani wajue kwa sasa Malaika kutokana na hatua aliyofikia, mipango yake, anawaza nini kwa sasa?
Mimi sijai kujiingizaga kwenye siasa, ila ninachofanya nina support chama ambacho mimi nakiamini kinaweza kikaleta maendeleo kwenye jamii yangu ya Kitanzania, kwa sababu mimi ni Mtanzania na pia ninaamini mimi nina haki ya kuchagua chama ambacho nakiona kinaweza kubadilishia vitu ambavyo naviona haviko sawa kwenye jamii yangu. Kwa hiyo nina support ninachokiamini.
Wewe si uende kuchukua fomu wewe.
Hapana. No, sijai kuchukuaga fomu.
Na wazee ni story tu.
No, mimi sijai kuchukuaga fomu. Yeah.
Anyway bana, sasa mipango ya ndoa, familia, kwa Malaika tutegemee lini sasa?
Unajua ndoa ni baraka, eh? Alafu ndoa inakujaga tu yenyewe, sio kitu ambacho unapanga wala sio kitu ambacho unalazimisha. Inapofika sehemu ya mtu kutaka kuolewa, huwa vinakujaga tu automatically, sio vitu ambavyo vya kupanga. Kwa sasa hivi mimi nimefocus sana kwenye kazi, na hivyo vingine vikitokea basi ni katikati tu huko huko vitajuana vyenyewe.
Na shemeji uko wapi sasa? Mbona utambulishi eh? Mpaka tuone mnapewa mazawadi ya magari, majumba nini?
Unasikia tu hichi kimeingia, hichi kimetoka.
Shemeji ni baila. Wewe hujasikia baila mle na sifia sifia. Shemeji ndo huyo baila bamba.
Hivi hao meno yako ametumia gharama kiasi gani kuyatengeneza kuwa na huu muonekano?
Meno yangu ni yanakosti kama milioni 4 au 3 za Kitanzania.
4 million.
Yes. Yes.
Unaweza ukabadili?
Hapana, ukishawekwa ni umewekwa. Unachoweza kubadili labda ni vile kuna viraba fulani ambavyo unaviweka. Kwa hiyo unachagua tu rangi gani ambayo unataka. Lakini hii ni sio urembo, yani niko kwenye matibabu ya ki hospitali. Lakini ni kwenye upande wa beauty. Kwa hiyo inaitwa kama beauty cosmetics. Yeah.
Hilo ni mrembo. Hivi kweli hujafikiria labda kufungua saluni hivyo duka la vipodozi?
Actually ninayo saluni Kigamboni.
Okay.
Yes, na labda tutatengeneza mengine makubwa zaidi hapo mbeleni. Yes.
Malaika.
Mimi huyo.
Kama malaika.
Mimi huyo.
Anyway, sasa hivi wasanii wanapiga hela sana kwenye mambo ya YouTube na nini. Tunaona hivi juzi kati hivi kama ulikuwa una account ya YouTube na nyimbo yako ilionekana ipo kwenye account ya Millard Ayo. Mliongea na Millard Ayo na mapatano yenu yalikuwa ni nini? Kwa nini ulifanya vile?
Okay, kwa swala la mimi kutokuwa na account nafikiri ni moja kati ya ukimya ambao ulikuwa unaniweka kwa kukaa kimya, kwamba nahitaji watu ambao wanaweza wakanielekeza vitu. Unajua, unaweza kuwa unajua kuimba, lakini kuna watu nyuma usipokuwa nao huwezi kufika. Umenielewa eh? Na ukija kuangalia sasa hivi hata katika nyimbo yangu mpya tayari hivyo vitu vipo. Kwa mwanzoni havikuwepo. Whether ni kwa sababu nilikuwa sijui maana yake ama nilikuwa sijui vinafanyaje kazi. Umeelewa? Nilikuwa naona ni kitu kipo kipo. Unajua unaweza kuwa unajua kitu lakini pia unakichukulia easy, eh? Lakini unapopata mtu ambaye akakuelekeza maana ya kile kitu ndio unaweza ukakichukulia kwa uzito zaidi. Ndio maana nikasema kwamba sometimes kumpa mtu elimu ni zawadi tosha. Kwa hiyo yeah, tushukuru Mungu kwamba sasa hivi nina account na waendelee kusubscribe kwa wingi sana. Kwa hiyo
Ule mkwanja Millard alikupa?
Millard, mimi haya maswali bwana muulizeni Millard. Mimi hata sijui bwana. Lakini mimi ninachoshukuru kwamba Millard amepush sana kazi yangu. Viewers ambao wako pale kwa kweli ni amenitangaza vizuri. Haya mengine mimi siyajui kwa kweli. Mimi ninachojua sasa hivi na account na kazi yangu inaenda. Yeah.
Anyway, neno lako lolote la mwisho kwa mashabiki zako, una kipi cha kuambia na ujio wako mpya wa Baila?
First of all, napenda kuwashukuru mashabiki zangu wote kwa kuendelea kuwa na moyo na mimi, kuamini kwenye kipaji changu. Wamekuwa wavumilivu na sasa hivi nimewaletea kazi yao inaitwa Kata Kiu. Hii ni Kata Kiu, Baila. Waendelee kusikiliza kwenye maredio zinapigwa na kwenye mitandao, waendelee kunifuatilia kupata update nyingi zaidi. So nawapenda sana na ninashukuru sana kwa support yao.
Anyway, alikuwa Malaika kama Malaika, mimi naitwa Wakshwe K Baila, yule wa Malaika. Bye bye.
Gangana Info Channel. Subscribe now.